Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Leo tunaye Meja Kunta. Ametengeneza hit song ya Mamu, kama unavyojua inapigwa kila kona, kwenye magari, kwenye bodaboda na nini. Ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa muda mchache kwenye muziki wake, tena wa Singeli ambao mara nyingi watu walikuwa wanachukulia poa, na pia ametengeneza mashabiki wapya kabisa ambao walikuwa wapendi Singeli na sasa hivi wanapenda Singeli.
Yote sawa jamani, sawa, yote sawa. Basi naomba Mamu, o mamu, mamu mke wangu, o mamu, o mamu, o mamu, wendo fulangu, o mamu.
Meja, mambo vipi?
Namshukuru Mungu sana.
Bana, Mamu imekuwa ngoma kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Labda kwa upande wako tu ulitegemea impact itakuwa ni kubwa hivi?
No, hata mwanzo sisi tulikuwa tunafanya mziki kwamba tunafanya tu. Ili mradi tu watu wetu wanatuangalia wa enjoy basi, lakini hatujawahi kukaa tukafikiria kwamba eti itafika siku moja na si nyimbo zetu zitakuwa kubwa na watakuwa wasanii wakubwa au utapata kipato. No, hata tutengeneza maiti yale yatakuja, hakuna, hatukuwahi kufikiria hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unapiga issue zako nyingine tofauti na muziki?
Yeah, nilikuwa nafanya.
Ulikuwa unafanya issue gani?
Nilikuwa nacheza mpira, mambo ya football tu.
Lakini kitaa kitaa kile kabisa ama
Yeah, nilikuwa yani tulianza kitaa kwa sababu mimi babangu mkubwa ni mtu ambaye ana kituo. Ni Jamari Kisongo. Kwa hiyo kwa sababu kama unavyofahamu, kwa sababu sisi ndo tumempika Mbwana mpaka pale alipofika.
Familia.
Kwa ni yani ni kituo ambacho kina maendeleo, ni kituo kikubwa ambacho kinatambulika na kimetoa wachezaji wengi. Kwa hiyo nilikuwepo pale kama nyumbani na pia kama mchezaji wa pale.
Okay, kwa hiyo una mahusiano karibu na Mbwana Samatta.
Yeah, sana. Yeah, ni bro.
Okay.
Yeah, ni bro.
So baada ya kupiga Mamu ilikuwa unafanya tu kama si kama rasmi kwenye muziki, ilikuwa unafanya tu kama kujiburudisha na nini na nini.
Yeah.
Baada ya impact kubwa umeona nini?
Kwamba kitu ambacho cha kwanza ambacho nimekiona kwamba baada ya Mamu kwamba nimeamini kwamba before tulikuwa tunajidanganya. So kwamba tuna uwezo tukatengeneza magoma akawa makubwa, na tuna uwezo tukawa watu wakubwa, na tunaweza tukafanya ngoma kubwa. Kwamba ni sisi tu wenyewe kuwa tayari na kuamua tufanye mziki wa aina gani au tuandae product ipi. Kwamba tukifanya mziki mkubwa, tukiandika vitu vikubwa, tukifanya vitu vya ujumbe, haijalishi tunafanya mziki gani, iwe ni singeli, iwe ni nini, lakini tukiandika kitu kikubwa tuna uwezo wa kufanya ngoma kali, ngoma kubwa na ambazo zikafanya vizuri Tanzania.
Okay.
So
Wakati unafanya Mamu na muziki wa Singeli, wazazi walikuwa wamepokeaje hii hali?
cha kwanza wazazi walichukulia kiukubwa kwa sababu hawakuwahi kufikiria kama nitakuja kuimba, na afu mziki wenyewe hususan singeli. Unajua singeli ni ngumu, alafu pia ni mziki ambao unachukuliwa mziki wa aina fulani. Kwa hata familia, yani kwamba unajua kwamba mtu hata wewe ukikaa hapa ndio kwambia bwana, hebu yani wewe unafanya mziki gani?
Kihuni ama?
Nafanya singeli. Au amekaa na singeli au huo ni mziki wa aina fulani, yani kwamba anajua mziki aidha ni mziki wa watu ambao wako loko au ni mziki ambao unafanywa na watu ambao wa aina fulani, labda wanavuta ganja au yaani watu wa aina fulani ndio ambao wanafanya mziki. Kwa wazazi walichukulia kwamba mtoto wetu anaweza akawa tayari kashapotea, kwa sababu wanaujua ule mziki unafanywa na watu wa aina gani. Kwa kona dogo hivi, kwa ikawa kuna sitofahamu tu pale za maneno maneno, lakini kwamba hata wazazi wenyewe kwa sababu naanza mziki walikuwa hawajui kama mimi naimba. Wazazi wenyewe walikuwa wanasikia tu Meja anaimba, Meja anaimba, na ngoma sometimes ngoma zingine walikuwa wanazipenda lakini hawajui nani tayari aloimba.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaingia tu nayo unamkuta mama yako anasikiliza ngoma yako afu hajui kama wewe ndio umeimba. So alipopata ile kwamba kujua ameimba haikuwa ngumu sana, kwa sababu kile alichokuwa anakifanya walianzaga kukipenda. Kwa yani alivyojua kwamba kumbe huyu ndo anaimba hizi, akaona ndio hivyo, ila ikawa tatizo kwamba unaimba singeli, singeli hivi. Kwa ila kawaida, na namshukuru Mungu kwamba wakaamini kwamba naweza nikafanya kikubwa, na kweli nimefanya kikubwa na mpaka hivi sasa kinafanya vizuri na wanajivunia na pia anajivunia.
Okay. Na mafanikio yamekuwa makubwa sana au?
Yeah, mafanikio ni makubwa sana kwa upande wangu. Kwanza nimejua vingi na pia nimepata mafanikio mengi kipesa, na hata ukiacha kipesa ni mafanikio mengi kwa kujuana na watu, kufahamiana na watu na kujua vitu vingi ambavyo sikuwahi kuvifahamu na kujua kwamba ninaweza nikafanya kitu gani ili mradi nije kuwa mkubwa.
Okay. Mamu ulimwimbia mwanamke ama ni kisa cha kweli ama ilikuwaje?
Kwa upande wa Mamu ni Mamu si historia ya kweli. Mamu nimeimba tu. Nimeimba tu kama yani kama nikiwa kama artisti, ni kazi yangu kuandaa kitu haijalishi cha aina gani, ndio maana tukawa maartisti.
Niliimba Mamu, Mamu niliimba haina ukweli kwa upande wangu, lakini kuna mwanangu ambaye ndo yani kitu kipo kwa upande wake. So nilikuwa naimba tofauti na Mamu, nilikuwa naimba mama. So yani nilikuwa namwimbia mama, basi na oh mama, oh mama, yeye nilikuwa naimba hivyo.
Ah.
Kwa kwamba ikaenda kaona mwanangu sasa nikiimba ile mama, nipo na wanangu, kwa sababu niko nakaa ghetto hivi na washikaji na waimbia. Kulikuwa na mama mama mama. Kuna mwanangu sasa yule akaa yani kwenye film sana sasa, kwa sababu mimi namjua maisha yake na bibi wake. Nikawa ile kwenye mama pale, nikirudi kwenye chorus namchomekea Mamu. Basi yani inamgusa kabisa, yani unajua unaona kabisa huyu jamaa inamgusa. Kweli nikaona mwimbie imbie hivyo. Kweli washikaji wakasema mwanangu, hii ngoma ni kubwa, ukiimba hivi ngoma itakuwa ni kali na itakuwa ya kibiashara. Basi it's okay.
Mwanao alirudiana na nani wake au hakurudiana?
Nikaitia support. Au wamerudiana na sio yeye tu, na hata wanangu wengi wamekuwa na kina Mamu, kwa sababu yani ile ngoma imekuwa ni ngoma fulani ambayo unapomkosea au unahitaji kuwa na mtu unaweza ukaitumia. Yeah.
Hata wewe mademu wako wa zamani wamerudi.
No. Hapana, hiyo kwa upande wangu mimi hapana, iko hivyo.
Comment za watu kurudiana kutokana na ngoma hizo umezipata pata?
Yeah, watu wengi na watu wengi washaniambia, na watu wengi wanatumia, na watu wengi wananitumia mpaka mimi, unajua ngoma yako alafu inakurudia mwenyewe. Yeah, iko hivyo kwamba hata kwako mwenyewe sometimes mtu anatumia nyimbo yako. Yaani unakuta mtu ana mpenzi wake amekoseana, akishakuwa sawa anakuwa anaifeel sana ile ngoma na inakuwa ipo ndani ya moyo kwamba anakwambia, da mwanangu, ngoma yako imenifanya nipate kile ambacho nilichokuwa nakipenda. Na nilikosana na mpenzi wangu, lakini namshukuru Mungu nimerudiana naye, lakini lengo la kurudiana naye ni ngoma yako. Baada ya kupata ngoma yako yani kuna vitu nikavipata na nikamtumia yeye ile ngoma, yani ngoma ambayo ikamfanya yani akumbuke kile ambacho tulichokuwa tunafanya before. Kwa yani mpaka sasa niko naye na tumerudiana kwenye mahusiano. Kwa big up sana mboy. Kwa hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo impact tunaiona ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Okay.
Sana.
Kwa upande wa kipato sasa, maisha yamebadilika bila shaka.
Yeah.
Awali ulikuwa unaishi vipi na sasa hivi unaishi vipi?
Yeah, mwanzo nilikuwa unajua hata maisha yanakuwa na stage. Kwamba mwanzo unakuwa ukiwa mtoto hivi baba anakupa 200. Hii ya shule. Unavokuwa kidogo darasa napanda la 5 unapewa 500. Hivyo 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 mpaka unakuja kupewa shilingi 3000, 4000 ushakuwa kwenye sekondari huko. Kwa na hivyo hivyo ndo kipato kilivyokuwa, kwamba before tulikuwa tunaishi kwenye 300, 400. So mpaka muda wa kula unakuwa ni tatizo. Lakini kwa sasa ni mtu ambaye anacheza na time, kwamba nakula ninavyojisikia mimi. Yaani kwa sababu unajua kula unavyojisikia wewe ni kwamba kile kiasi cha pesa unacho. Na pia nafanya ninachojisikia mimi, natoka ninavyojisikia mimi. So nafanya kile ambacho ninachojisikia, najisikia saizi kununua kitu fulani, nanunua. Najisikia saizi kuwekeza katika akaunti yangu ili kesho ninunue kitu fulani. Nafanya kutokana na kipato napata. So kipato ni kikubwa na pia kina vitu vingi. So vingine siwezi kuviongea, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeniongeza hata kimuonekano, kila kitu. Yeah.
Okay. So maisha yamebadilika kutokana na hii ngoma.
Sana kwa level kubwa sana yamebadilika.
Okay.
Yeah.
Na bila shaka ni unahitaji pia kuinvest zaidi ili uendelee kukua hivi hivi ama?
Yeah, nahitaji kuinvest sana, na ndio maana hata management yangu ina invest sana kiasi kikubwa sana cha pesa. So unaona vitu vingi ambavyo vinafanyika kama video, unaona video makubwa tunafanya vitu vingi, yani vitu vingi tunafanya, tunatoka tour za kubwa za yani zinatumia gharama nyingi, brand iliwe kubwa, tunapaa sana. Yani ni vitu vingi ambavyo vinatengeneza ili Meja aje kuwa Meja. So Makers Gang iko nyuma na inafanya Meja aje kuwa Meja. Ndio maana unaona invest imekuwa kubwa, na pia hata ule ukubwa ambao unauona kwenye kioo ndio ukubwa nao live. So yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kimebadilika kabisa kwenye maisha yako baada ya wimbo kukua hivi?
Kitu ambacho kimebadilika ni yani ni naweza nikasema ni yale maisha ambayo nilikuwa naishi before. Kwa awali siwezi kuishi. So mwanzo mimi unajua mimi mtu fulani ambaye napenda sana kuishi na wanangu. Kwa hiyo nakuwa nakosa sana hata sasa ile time ya kuwa na wanangu, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo siwezi kuwepo. Yani sipaswi kuwepo. Kwa hiyo nikiwepo pale nakuwa yani inakuwa ni tatizo, kwa sababu siwezi kujichanganya kwenye like labda kwenye viwanja vya mipira, kwa sababu mimi mtu wa footballer. Napenda nikae na wanangu kwenye mipira, tukae tuangalie nini, unajua lakini siwezi kukaa.
Kwamba eti nikaketi Meja yule anaangalia football watu wanacheza. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vimepungua, hata vyakula vya ambavyo nilikuwa nakula mwanzo, sasa siwezi kujitoa kimasomaso nikaenda barabarani nikanunua sambusa. Eti nikatoa 2000, 3000, 1000, nikamwambia mama nigie sambusa 5, 6. Ni vitu ambavyo navipenda. Pia siwezi kula hata miguu ya kuku sijui ni nini. Yaani kwamba kuna vitu vile ambavyo siwezi kuvifanya nao. Ya, kama yani ni mabadiliko makubwa kwamba nashindwa hata kujitoa ile kimasomaso kwamba hapa nikasema hivi. So hata leo kuna tukio limetokea hapo njiani, kuna ajali imetokea. Lakini nimeshindwa kushuka kwenda kuangalia. Kwa ni kwamba kuna vitu ambavyo vingi vina, yani nashindwa kwenda kwamba yani kwa sababu kutokana na ukubwa na brand iliyotokea kwamba nikienda pale watu wakishaona Meja yule, Meja yule, inakuwa tayari sasa.
Yeah, kwa sababu ya brand mambo yanabadilika.
Kwa yani kuna vitu vingi vimebadilika kwamba ikabidi niketi niangalie kwamba alikuwa wanangu ambao nilikuwa nao wakashuka wakaenda kuangalia, umeangalia, umemaliza, umetuletea majibu, tumechill, tunaangalia, lakini tumeona, lakini tumeshindwa kutoka kwenda pale.
Okay. Tukiangalia mastaa wengi wameukubali huu wimbo na kuna star wote tukiachana Blue ambao umefanya naye collab, umefanya remix ya huu wimbo. Kuna star wote aliutamani pia wimbo afanye kitu chochote tena?
Yeah, makorabo yalikuwepo na ilibidi tufanye collab na watu wengi, na watu wengi ilibidi tufanye nao awali kwa mapendekezo kwamba unajua sometimes kuna mtu ana appreciate tu kitu kwamba mimi na appreciate tu, tufanye mdogo wangu ili ngoma iende kwa sababu ngoma ni kubwa. Kwa walikuwepo wengi, lakini kimanagement tumeona kwamba kwa sasa inatosha kwa Blue. Kwamba kwa Blue hapa inatosha kwa sababu hatuwezi kufanyia sana remix, kwamba kila siku remix, kwa sababu wimbo ni yani kwamba kila mtu anaupenda. Unajua kuna watu wengi wanaufeel kwamba nyimbo hii I wish nitie yani nitie sauti kwenye wimbo. Sasa tukija kuchunguza kwamba nyimbo itakuwa kila siku ina collab inakuwa it makes sense.
Okay, tuzungumzie dili ya Fiesta, Tigo Fiesta kwa mara ya kwanza Meja Kunta kwenye jukwaa kubwa la wasanii wengi wengi zaidi ya 40 na kukiwa na mastaa wakubwa Alikiba, Harmonize pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na ni tukio ambalo si la kawaida kwenye mziki, naweza kusema ni matukio ambayo yanatokea mara chache kwa mwaka ama kwa miaka, na kwako imekuwa nafasi yako ya kwanza kuweza kuperform kwenye hili jukwaa. Kwanza baada ya kupigiwa simu ulisikiaje
Kwa sababu hii mimi si mara yangu ya kwanza kupanda jukwaa la Fiesta.
kwa Dar es Salaam?
Ya, kwa Dar ni mara ya kwanza. Lakini nilipanda Mtwara, maana baada ya Mtwara ni Dar. Kwa mara ya kwanza nilipopata simu ya Fiesta, kwanza nilishangaa cha kwanza, nikasema Fiesta. Yani eti, yani leo mimi nikapande Fiesta, kwa sababu yani nilitamani kwamba siku moja I wish nipande kwenye jukwaa la Fiesta, lakini leo nimepigiwa simu yani lile lile, yani ni kawaida, yani unajua kuna vitu vingine ni easy vile ambavyo oh, inabidi hapo sasa kuna jamaa anakuja ule anakuletea hela, anakuletea pesa hapo, kuna hoteli hapo nenda kare, au hapo shuka chini kule kuna watu hapo chini nendeni mkaoge kwenye swimming. Yaani ni vitu ambavyo rahisi, unajua vile kwamba yani si rahisi kwamba kupigiwa simu kwa eti direct tukaambia bwana inabidi upande kwenye stage ya Fiesta. Kwa hiyo ilinifanya nijione mimi mkubwa, kwamba nikaamini kwamba kumbe hata mimi ni mkubwa kati ya wakubwa ambao wana perform kwenye stage ya Fiesta. Na nilifly. Na pia kilichonifurahisha zaidi kwa sababu Tigo Fiesta amekuja Temeke. Temeke ni home. Mimi nimekulia Temeke, nimezaliwa Temeke. Pia hata familia yangu, mama yangu, baba yangu, nani wote wapo Temeke. Kwa baada ya kusikia ile nikaona leo naenda kufanya show nyumbani. Yaani na watu wangu nyumbani walinimiss na wanahitaji siku moja waone na perform tofauti na mwanzo walivyokuwa wanaona. Na wanatamani waone maendeleo yangu kwamba Meja yule pale. Unajua kusimama chini na kumwangalia mtu ambaye kakuzidi. Unajua ile jukwaa inaonyesha tu imekuzidi kwamba ukisimama mwenyewe unamwangalia mtu hivi kwamba I wish na siku moja wanione pale, lakini imetimia na nikishukutwa tu. Kwa ni kitu ambacho nilifurahi na nimekipokea vizuri na nawashukuru sana Klaus.
Wazazi wakawa wamelipokeaje?
Mama yangu ndo mtu wa kwanza, kwanza wanataka wote wawe uwanjani.
Okay.
Yaani wote wanataka wawe uwanjani.
Waone Meja anavyofanya.
Waone na perform.
Okay. Shukrani sana Meja.
Asante sana.
Una lolote kwa mashabiki wako?
Nawapenda sana. Na waenjoy, na wategemea vitu vikubwa kutoka kwangu, na support ndo kila kitu. Kikubwa waseme tu wanahitaji kitu cha aina gani ili situfanye. So wanapokuwa wanalalamika sometime, unaweza kumwona mtu analalamika bwana Singeli ni muziki wa hivi. Lakini kwamba sisi wana Singeli hatujui wewe unahitaji muziki wa aina gani. Kwamba unasema Singeli ni muziki ya Singeli bwana, Singeli hii ni Singeli ya wauni bwana. Lakini wewe ukisema kwamba sisi tunahitaji Singeli ya aina hii, sisi tutafanya Singeli ambao unaohitaji wewe. Kwa kikubwa tuelekezane ili tusapotiane. Tunahitaji support zenu na tunahitaji tufike mbali na tutimize malengo yetu na ya kwenu wenyewe pia.
Shukran sana.
Asante sana.
All the best.
Poa.